Hapa kwa takriban masaa 3, ila nimeenjoy sana Gwambina. Kama tunavyofahamu hapa, kwa watu ambao wafahamu, labda baadaye tunaweza kuwageuzia screen wakaweza kuona tuko hapa live, tuko Lubumbashi tunaangalia game ya Pyramid na TP Mazembe live.
Sawa sawa. Yeah. Yes, yes, yes.
Kuna screen TV ambazo ni zina ubora wa picha ya HD
Yes, picha angavu kabisa.
angavu kabisa. Kiukweli ukitoka kwenye hapo kwenye mambo ya vyakula, tumekula, tumeenjoy pombe zote, vinywaji vyote kwa wale ambao hawatumii alcohol. Kiukweli Gwambina ni sehemu nzuri na salama kwa matumizi ya binadamu wa kawaida tu.
Wahudumu wazuri, watoto wazuri.
Halo, hapo I said, ningekuwa mkosefu wa shukrani kama nisingeweza kuwataja. Nashukuru umenikumbusha. Kiukweli bwana, haya ni maua yetu na yanapendeza kweli kweli yani. Ukiwa Gwambina ni kama vile uko kwenye mbuga ya wanyama, kuna punda milia, swala, tembo, vifaru.
Bwana
Kiukweli jamani, karibuni sana Gwambina, tunawakaribisha sana. Ukifika hapa hutojutia na utatamani kuwepo hapa tena na tena na tena.
Ukifika hapa utagutia na utatamani kuwa tena na tena. Bwana, leo ni Pacome Day na vitu ndo kama hivi. Twenzetu tuwe pamoja.
Pacome Day
Na unajua yani kila nikitaka kuongea najikuta na vibe sana. Nimeongea na mtu wa kwanza nimekuta na vibe sana. Ila nimeona ngoja nisogee pembeni huku nipige story na mrembo. Unajua bwana, hawa jamaa waliojiita wenye nchi hawa au mwananchi, mimi hata sijui kuelewa, wana watoto wazuri, wana warembo. Dada, mambo?
Poa sana.
Mzima?
Mzima.
Leo ni Zuza Day, si ndio?
Yeah.
Naona nao unazo kidogo umeweka za bridge.
Kabisa.
Uko poa lakini?
Niko poa.
Mnashinda goli ngapi?
Siwezi kukadiria sana lakini sisi hapa hatuwezi kuangushwa.
Hamwezi kuangushwa maana mnafungwa.
Wewe hatuwezi kufungwa bana.
Aziz Ki atafanyaje leo?
Aziz Ki.
Bwana, kwa jinsi furaha aliyokuwa nayo ajue kwamba Aziz Ki atafanyaje. Bwana, hapa ni Gwambina Road, sawa? Gwambina Road kunapatikana vitu kama hivi. Tuna skrini kubwa, tuna misosi, tuna vinywaji kama vyote. Dada, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Umependeza.
Asante.
Jezi yako umenunua shilingi ngapi?
Jezi yangu 35.
35,000.
Yes.
Unaitwa dada nani?
Naitwa Judith.
Dada Judy. Nimefurahi kuongea na wewe.
Asante.
Bwana, huyu ni dada Judy, ni wapenzi wa washabiki ambao wamekuja hapa Gwambina kwenye maskrini makubwa kabisa ambao wanakuja kuangalia mpira. Wametulia, wanapata zao vinywaji na muda unavyozidi kwenda nataka tuangalie mwananchi anafanyaje. Bwana, bado tunaendelea, tuko ndani ya Gwambina, tuko ndani ya Gwambina Road. Hapa ni mitaa Temeke, opposite kabisa na uwanja wa Taifa. Uwanja wa Taifa huko mbali. Yaani Pacome akiwa ameokoa ile, watu wanashangilia, Aziz Ki akitia bao, yani vibe kama lote tunalisikia hapa ndani. Bro, mambo vipi?
I say fresh hiyo.
Asema unatuaibisha.
Kwa nini?
Mbona hatuoni ni utamaduni wetu ambao tumeuweka wa leo, yani ile kitu ambacho tumepanga leo sioni kwako.
Muhimu si rangi. Muhimu si rangi.
Muhimu rangi ndio.
Unajua iko wapi?
Sijui iko wapi. Ndio tuambie sasa.
Iko huku.
Bwana anasema rangi iko huku, iko huku wapi?
Ipo huku.
Bwana huyu tuachane naye. Brother, mambo vipi?
Ya bwana poa.
Inakuwaje bro?
Shwari kabisa.
Mambo yanaendaje?
Bomba.
Bwana bro, mbona kama sielewi hii nini maana yake? Au mtazamaji anataka kujua nini maana yake?
Hii bwana tuna support siku ya leo ni Pacome Day.
Pacome Day.
Yes, lazima upige brichi au upige rangi yote unayofanania na Pacome, rangi anazoziweka kichwani au popote kwenye kidevu. Ndio maana hata huyu jamaa kwambia anazo chini.
Anazo chini, huyu tuachane naye kwa mtu yeyote ambaye afahamu Pacome Day nini maana yake, jaribu kumuelezea ukubwa wa Pacome Day na ukubwa wa hii game ya Yanga ambayo wanacheza leo.
Huyu tuachane naye, sawa.
Jaribu kuelezea ukubwa wa hii game ya leo.
Labda nikuelezee kitu kimoja.
Ndio.
Young African sasa hivi ni klabu kubwa sana yenye ubunifu mwingi sana, ambako hii Pacome Day ni siku maalumu ya Pacome, ni engagement kati ya mashabiki pamoja na klabu. Kwa hiyo klabu inasema bwana, leo ni siku ya Pacome, basi sisi wote tuna support Pacome vile vitu ambavyo vifanya. Kitu kikubwa kipacome ambacho kinachomtambulisha ni kuwa na bleach kichwani.
Kuwa na bridge kichwani.
Kuwa na bleach kichwani. Kwa hiyo ukiweka bleach kichwani umesupport. Weka bleach kidevuni, ingawa Pacome yake kidevuni, lakini sasa inategemea na miiko ya wewe mwenyewe, kwa sababu kuna wengine kwamba makazini, kanisani, ukiweka bleach haitoki leo wala kesho. Mfano mimi unavyoniona, ilibidi niweke wigi ili iwe rahisi kwangu kuvua, silivui kulitoa.
Kulitoa sawa.
Ndio maana nimeweka wigi. Hili ni wigi, sio nywele zangu.
Sasa bro, tukifungwa inakuwaje sasa?
Tukifungwa kwanza hatufungwi.
We.
Sisi Yanga hatufungwi.
Bwana, huyu jamaa anasema hatufungwi. We
Nakuelezea wewe mtazamaji, nakwambia Yanga leo hatufungwi.
mwambie.
Si leo tu. Game 5 nyuma, ukiangalia historia zetu kama sio 2 3 mkono 5. Hawa Waarabu leo watachezea chochote kuanzia sasa, kama sio 2 3 mkono. Na ni sasa hivi ni kawaida kupiga mkono.
Kwa hiyo na tunataka sasa tupige mkono, kwa sababu tukipiga mkono tunakaa position nzuri zaidi.
Mnyama alipigwa mkono.
Mnyama Simba, usimfiche, usimfichie kwa jina lake.
Mnyama
Simba mnyama tumempiga mkono na wenzake na wadogo zake. Ndio maana ana sauti hadi vile kusingizia chochote.
Hawezi kusema kwamba hii timu mbovu wala nini.
Yeye anasingiziaga wale vibonde tukampiga yeye mwenyewe.
Akala goli 5.
Na hata raundi ya pili ajiandae, tutampiga tena mkono.
Bwana bro, hapa tuko ndani ya Gwambina.
Yes.
Tuko ndani ya Gwambina, umesema kwamba Yanga leo hafungwi. Mimi najua tutakuwepo mpaka mpira unapoisha.
Ndio.
Nataka mpira ukiisha tuonane kama tulivyoongea hivi na tuongee hivyo hivyo, ili tusije kwamba tukapoteana hapa tukakimbiana, lakini
hatuwezi kwa sababu moja. Tumekuja Gwambina tokea saa 7. Vyombo vyetu vya moto viko hapa, tunakunywa vinywaji au vitu vyote ambavyo Gwambina umeviandaa. Chakula, vinywaji tofauti tofauti. Tutaenda uwanjani, tutarudi hapa hapa Gwambina. Tutamalizia vilivyoandaliwa na Gwambina kwa mashabiki wa Yanga na watu wengine wateja wao wa siku zote. Sisi tutarudi hapa, tutaenjoy nao pamoja. Aidha tumeshinda au wewe unavyosema unahisi tutafungwa, sisi tutarudi hapa. Tutaenjoy kumaliza siku.